Kabla ya kuona video ambayo imesambaa mtandaoni ikimwonyesha mchungaji ELIONA KIMARO akiwaaga waumini kwa machungu makubwa kabisa, ambapo waumini wengine hadi wametokwa na machozi, na kuomba kwanza tuweze kupata taarifa fupi kabisa kuhusiana na hali ambayo ilitokea kanisani hapo, kwa sababu watu wengi wanadai kwamba kulikuwa na vitu vya chini kwa chini, lakini ukweli ni kwamba kila kitu kimewekwa wazi, na hapo basi bado watu wengi hawajajua. Ni ili hii video ambayo imesambaa mtandaoni basi uweze kuiona na kusi kwanza anza kugusa neno subscribe, pia uguse alama ya kengele ili uweze kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho, kwa sababu kila mtu anaongea neno lake kuhusiana na hili sakata la kanisa la KKKT Diocese ya huko Kijitonyama, kwa sababu watu wengi inaonekana hawajui ukweli na watu wengi wanaongea kwa mihemko, kwa sababu huyu mchungaji ni kweli alikuwa ni kipenzi cha watu wengi sana, amewabadilisha watu wengi sana. Hivyo basi inapotokea changamoto yoyote aidha ya kikanisa au hata kama ni mambo binafsi ya kikanisa, basi watu wanakuwa hawawezi kuelewa ni nini haswa kinaendelea, kwa sababu watu wameshamzoea mchungaji ELIONA KIMARO. Hivyo basi naenda kukuonesha hii video ambayo imesambaa mtandaoni jana, ikionyesha baadhi ya mambo ambayo hayakuwafurahisha watu wengi, ambapo watu wengi wamebaki na machozi. Video kubwa kabisa ambayo watu wengi walizidi kulia na kupata na machungu basi ni ile video ambayo ilionyesha gari likipakia vitu vya mchungaji ELIONA KIMARO kwamba amepewa likizo ya siku 60, kitu ambacho watu wanadai sio sahihi kwa mchungaji kupewa likizo ya siku 60 kimya kimya bila kupewa barua ya uhamisho. Wanadai kwamba amepewa, maana yeye mwenyewe mchungaji Kimaro alisema kwamba amepewa likizo ya siku 60 na inabidi akirudi akaripoti kwenye sio kanisani pale, ni kwenye hiyo uongozi wa kanisa la KKKT, yani kwenye diocese inabidi akaripoti. Kwa hiyo watu wengi sana wamepatwa na machungu makubwa sana, watu hawaelewi nini hatima ya dokta ya mchungaji ELIONA KIMARO. Watu wengi sana wamelalamika, hadi nimeona kuna video moja pia imesambaa, nitakuonyesha mwishoni, ya kina mama ya watu wengi wakiwemo kina mama wengi wakitembea barabarani na mabango huku wakimtaka kwamba ELIONA KIMARO basi arudishwe. Ikumbuke kwamba ELIONA KIMARO kuna semina alikuwa ameandaa hapa katikati na ilikuwa imeshaenda kama siku nadhani moja, ilikuwa idumu kwa muda wa wiki mbili, lakini ghafla tu ile semina basi haitaweza tena kuendelea kwa sababu tayari tena yule mchungaji tena yeye mwenyewe hayupo. Hata kama itaendelea basi itaendelea ikiwa na mchungaji mwingine. Hicho ni kitu ambacho kimewaumiza watu wengi sana. Watu wamebaki na majonzi makubwa sana, watu wamebaki wakilalamika, huku wengine wakihisi labda kuna kauli ambazo labda alitoa ELIONA KIMARO za kuhusiana labda na mambo ya uchungaji au mambo ya kidini au ya kuingilia vitu vya watu binafsi, lakini ukweli ni kwamba bado watu wengi hawajaujua, na ni ukweli ambao unaenda kujulikana siku sio nyingi, kwa sababu kila kitu lazima kiwekwe wazi basi, kwa sababu ELIONA KIMARO kapewa likizo ya siku 60, lakini siku hizi 60 watu wakiwa wavumilivu bila kuwa na mihemko, basi watajua ni kitu gani haswa ambacho kilitokea hapo kanisani hapo, kwa sababu inasemekana kwamba hata ile kipindi anatokea upande wa Kariakoo kuja Kijitonyama, watu wengi sana wa kule Kariakoo walilia, walihuzunika, lakini ndio hivyo tena ilitokea, lazima ahame na lazima afanye mambo ambayo anaagizwa na uongozi wa kanisa lake. Kuna vitu ambavyo watu wengi sana wanaongea bila kuona uhakika navyo, vitu ambavyo sio sahihi, kwa sababu watu mara wanasema ni kwamba kuna namna mchungaji ELIONA KIMARO ametoa kauli ambayo sio nzuri kwa watu, japo watu tu wanaongea, lakini si ni kitu ambacho ni cha kuongea kwa watu, kwa sababu bado ukweli haujajulikana. Ni vibaya sana mtu kusema kwamba ELIONA KIMARO amefukuzwa kwa sababu hii na hii, ingali uongozi wa kanisa haujatoa sababu, kwa sababu mwisho wa siku kanisa linaweza kutoa sababu labda iliyomfanya akapewa likizo au akahamishwa kanisa, watu wanabaki wakilaumu, lakini ukweli unabaki kwamba kanisa au uongozi wa kanisa la KKKT basi ndio una uwezo wa kutoa ile go ahead kwamba kuna 1 2 3. Kwa hiyo watu wanavyoongea basi naweza nikasema wanaongea kwa mihemko ambayo kidogo si mizuri sana kuonesha kwenye jamii, kwa sababu ile ni taasisi ya watu ambayo ina uongozi wake na ina kanuni zake. Kwa hiyo ni sawa na unampenda mwalimu afundishe shule, lakini nafika mahali yule mwalimu inabidi ahamishwe. Hata kama mlikuwa mnampenda kiasi gani, lazima mtamwacha aende, kwa sababu ndio muda wake umefika, na kwa sababu taasisi kama taasisi ina mambo mengi ambayo yanaendelea.
Ina mipango yake, ina mipaka. Kwa inatokea ni shida sana pale ambapo mtu binafsi au mtu baki anaingilia kwenye mambo ya kikanisa au mambo ya kitaasisi ambayo hayaendani. Video ambazo zimesambaa mtandaoni zikimuonyesha Padre ELIONA KIMARO akiaga, basi ni video ambazo zimewaumiza watu wengi sana. Watu wengi sana walikuwa wanavutiwa na mahubiri yake, hasa pia upande wa mitandaoni. Tukiwa tunaendelea kusikiliza maongezi haya, basi na kusi ili uweze kuona video, gusa neno subscribe hapo. Ukishagusa neno subscribe, utagusa alama ya kengele hapo, utaweza kupata hii video ambayo unaenda kukuonesha mwanzo hadi mwisho. Unapogusa subscribe, uhakikisha kwamba umegusa ni alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo. Utagusa pale palipoandikwa all notification hapo, basi utaweza kuangalia hii video ambayo imeliza watu wengi sana. Padri Mchungaji ELIONA KIMARO basi ni ilikuwa ni kipenzi cha watu hasa katika mtandao wa YouTube, WhatsApp, Instagram na Twitter, kwa sababu clip vyake vilikuwa vinasambaa vyenye ujumbe ambazo ni nzuri kweli. Hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa napenda sana kumfuatilia Mchungaji ELIONA KIMARO. Nakwambia hii ni kweli si ya kukosa, na ili uweze kuwa kwanza kupata habari hizi, basi nakusihi uweze kusubscribe mahali hapa sasa hivi, utaweza kupata taarifa zote za msingi ikiwemo video ambayo inasambaa mtandaoni. Cha msingi kabisa cha kufanya ni kuhakikisha umefanya kusubscribe katika channel hii. Asante.